Sasa ili vazi ukiliangalia tu kwa macho ya upendo ya bila vinyongo ni la Kikorea. Ya, na ndo ilikuwa ni idea yangu, lakini kwa sababu hakuna Mkorea mweusi limekaa kama la Wahindi wa Kusini. Sasa kitu pekee kinachofanya hili liwe la Kikorea ni huu mkanda ambao ukiushusha tu linakuwa abaya. Sasa nachompenda fundi wangu ni mtu anayenitia moyo. Kimuuliza nitaonekaneje, asema wakikupiga picha kwenye mwanga mkali vitajitenga shingo na kofia. Lakini mheshimiwa ameondoka, wameondoka wote. Unajua kama leo palikuwa na protocol hapa. Njano inaeleweka ni ya Eliud, lakini kuna watu walivaa suti nyeusi jamani. Wale ukikutana nao posta ni wanasheria, lakini humu ndani ni usalama. Sasa kuna wale watu wa Mnaga Star unamwazima chaji type C, ndugu yangu. Wale watu wakati tunafika afu wanakuwaga serious wale. Usiombe wakute Dodoma. Kila mtu anajifanya naingia kwa PM mara moja. PM unajua Prime Minister, kumbe ni Paulo Mwakang'wali. Niliibiwa jamani. Pole zenu nimeziona. Sasa niliibiwa muda hadi nimenenepa tena. Nilikonda nilivyoibiwa. Na wale waizi jamani walitumwa, na kwa sababu niliona kwenye ndoto. Ilianza kwenye ndoto, walionekana ni watu wangu wa karibu wenye nia ovu. Sasa mimi nilikuwa sijui kama gari nililoibiwa vitu ni la thamani mpaka taarifa nilipompigia simu mama. Mama lilichukulia personal sana lile jambo. Badala nitumie hela ninunue vifaa, akasema nakuja huko huko da mwanangu. Akaja pale Makongo tukafunga siku tatu kuzungushia moto na utelezi ile nyumba kwanza, kwa sababu maadui ni wengi. Na kimsingi Premio ni gari ya kawaida sana. Wakazi wa Makongo tunajielewa. Nyingi sana ziko Makongo kwa sababu si njia mbovu. Na ukizikuta zimeongozana njia ya Makongo Premio utafikiri zinaenda kumuona mgonjwa. Afu zote namba D D D D. Ila ile gari ukitaka ujue ni expensive, nenda Morogoro, wanabebea maharusi. Mimi nisahau kukitambulisha. Jamani, Mungu amepoteza ile ile imekuja hii na kinainai. Kwa likipotea moja linakuja lingine. Wakati niko huko nyuma nimeona Leonardo amekuja hapa na akina shetani, wakina zombi. Sasa hawa akina zombi wazungu ndo wanawaogopa, lakini sisi hapa Bongo tunayakosoa kabisa. Zombi zibiti hazipigwagi. Haya mazombi yanawatishia wengine. Na nikasema kabisa kama siku mazombi yatakuja yatokee Tanzania, yasije yakaja Mbeya. Kwa sababu Mbeya ukiwa mbaya we ni mwenzetu tu. Yaani uvae nguo zimechakaa ndo ututishie. Sisi tumetishwa na mambo magumu. Mimi nakaa Makongo na nahitaji hii kwa sababu Makongo mimi nimehamia tangu haina lami, kwa hiyo na kila sababu ya kuwa proud nayo. Ukiwa umetoka mkoani baada ya miaka miwili hapa Dar es Salaam kuna roho, yani kuna sauti unaisikia hata ukilala mchana inakwambia Eliud unalala, da umeimaliza. Unakuta tu roho imekuwa. Uzuri niliomba. Unakuta tu umekurupuka usiku, wewe huyo umeenda kutembea Temeke. Sasa Temeke mimi bado kuchangamka bado sana, sababu hii Krismasi ndo ya tatu nimekula mwaka huu. Kwa hiyo sasa nilienda nikakuta mziki. Unaona? Hiyo kumbe ni ndo singeli yenyewe wanasema hiyo. Sasa pale singeli nashangaa, wanasema watu wanawazushia, mtu anaimba wauni, nitafutieni simu. Nikasema kumbe wana ushirikiano hao. Nimekaa katikati pale. Ndio siku ile mkakuta sipatikani. Wale wauni kumbe yule mwimbaji anapowaambia nitafutieni simu sina, kumbe wanatafuta wanaangalia uliyevaa vizuri. Sasa na ukiibiwa pale kwenye singeli pale, ukiibiwa, yani hamna mtu anajua umeibiwa kwa sababu unaonekana ndio umechangamka sasa.